Mwaka 2012 ndio mwaka ambao Tanzania ilimfahamu msanii Walter Chilambo. Ndio mwaka ambao mtaa ulimpa taa ya kijani kwa sababu aliweza kuibuka mshindi kupitia mashindano ya BSS Bongo Star Search kwa msimu ule mwaka 2012. Na tunaona baada ya hapo amefanya mengi sana katika muziki, collab na wasanii wengi, lakini pia akiandikia ngoma wasanii kwa sababu Jux pia alishawahi kuandikiwa ngoma na Walter Chilambo. Lakini baada ya hapo tukaona amebadili upepo katika muziki wake, akaacha kuimba Bongo Flava na kuhamia katika muziki wa gospel, na mpaka right now Walter Chilambo anafanya muziki wa gospel na anafanya vizuri kweli kweli, kwa sababu alivyoanza mwanzoni baadhi ya watu walihisi labda anajaribu hataweza kuendelea, lakini mpaka leo tunaona amesimama na kazi yake tunaiona. Lakini nimependa collab ambayo Walter right now amekuja nayo kwa sababu ameachia kazi yake mpya inaitwa Inatosha, na kwenye kazi hii amempa kolabo kaka yake. Hawa wote ni njia moja, mimi nawaita Mbeya Boys, wanatokea Mbeya. Hapa Walter akimpa kolabo AmbweneMwasongwe, unafahamu, ambayo anafanya Ambwene katika muziki wa gospel. Kwa hiyo kazi mpya ya Walter inaitwa Inatosha, imetoka muda si mrefu, na kwenye kazi hii akimpa kolabo kaka yake Ambwene. Sasa ambacho nimependa katika video hii, kwa sababu kama unakumbuka miaka ya nyuma wasanii wa gospel walikuwa wakiachia video za kawaida sana. Yaani ukiangalia video quality, uwekezaji ambao ulikuwa unafanyika kwa kipindi cha nyuma ulikuwa ni wa kawaida sana, lakini right now tunaona wasanii hasa hawa vijana ambao wanafanya muziki wa gospel wakiwekeza kwa asilimia kubwa katika video, lakini pia ukiangalia mavazi, ukiangalia production ambayo inafanyika humo ndani, utaona kabisa kidogo sasa hivi upepo wa muziki wa gospel uko tofauti sana. Si Walter peke yake, ila wasanii wengi wa kisasa ambao wanafanya gospel wanafanya tofauti na uwekezaji unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaitwa Inatosha, na humu ndani Walter unafahamu anazungumza na Mungu kwamba peke yako inatosha, unaelewa nafasi ya Mungu katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni nzuri na video yake ni simple sana, kwa sababu ni video ambayo ni simple, lakini ambacho kimefanyika humu kinapendeza, kwa sababu ukiangalia ina sini chache tu na imefanyika mazingira ya ndani, kwa sababu ukiangalia sehemu ya kwanza inamuonyesha Walter akiwa kwenye mavazi yake mekundu, amepiga suti fulani hivi nyekundu, yuko na mioni yake, alafu amekaa katika kochi akiwa anaimba. Hii ni sini ambayo inamuonyesha Walter kwa mara ya kwanza, lakini kwa upande wa Ambwene yeye ameonekana mazingira mawili tofauti, kwa sababu kuna ambayo inamuonyesha akiwa ndani akiwa na Walter wakiwa wamevaa mavazi ya kufanana, mavazi meupe, lakini kuna nyingine inamuonyesha Ambwene akiwa kwa nje, ni kama kwenye hoteli hivi, alafu ni nje kwenye bustani akiwa amesimama. Kwa hiyo ni video ambayo haina vitu vingi sana, hata shots zake si nyingi sana, lakini utaona ukiangalia quality, lakini pia ubunifu na mchanganyo wa picha umekaa vizuri sana, unaona. Kwa hiyo ina mazingira machache, ila wa ubora na muonekano wa picha unapendeza. Na nikumbushe kwamba ni mwezi mmoja umepita Walter aliachia kazi yake, kwa sababu kazi yake ya mwisho kutoka ni mwezi mmoja umepita, inaitwa Nobody. Humu anasema hakuna anayempenda zaidi ya Mungu, kwamba Mungu ndiye ambaye ana mapenzi na Walter na hakuna mwenye mapenzi zaidi ya yeye. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo ameiachia mwezi mmoja uliopita, akaona safari hii aachie kazi nyingine, na hii ikiwa ni kolabo yake na kaka yake Ambwene. Na ukifuatilia historia ya Walter Chilambo, hii ni kolabo yake, yani hii ni mara ya kwanza na kiimba na Ambwene, kwa sababu huku nyuma kolabo ambazo amefanya, nikiangalia hapa katika nyimbo zake sioni kolabo ambayo Walter amefanya. Kwa hiyo hii ni kolabo yake ya kwanza akiwa na kaka yake huyu. Bonge moja la ngoma, na naamini ukiisikiliza hii ngoma utaona kabisa inakupeleka sehemu fulani, kwa sababu aina ya muziki wake haibagui, mtu yoyote anaweza akasikiliza, iwe ni wa Mkristo au ambaye pia si Mkristo, kwa sababu ya maudhui ambayo humu ndani yameimbwa. Lakini mimi kwangu moja kati ya sini ambayo nimependa ni ambayo inamuonyesha Walter akiwa amekaa na Ambwene, amevaa mavazi meupe, alafu kwenye makochi kuna hii mito mekundu ambayo ina kama muonekano wa nguo za Kimasai. Ni sini moja kali sana ambayo inavutia. Yes.
machoni. Sasa hii ni kazi mpya Walter, inaitwa Inatosha. Bonge moja la kazi kuanzia video mpaka audio imesimama, lakini akimpa kolabo Ambwene Mwasongwe. Najua unatamani kusikiliza kolabo hii. Unaelewa uwezo wa Walter katika kuimba, unafahamu uwezo wa Ambwene katika kuimba. Pata picha kwenye ngoma yao ya pamoja, utapata picha kwamba ni kazi ambayo ukiisikiliza itakuvutia, na mpaka sasa hivi tayari ipo kupitia YouTube ya Walter. Nenda kaitazame pale, alafu tuambie umeionaje, lakini pia nitakuwekea linki ya kazi hii hapo chini kwenye description ili uende moja kwa moja kuitazama. Niambie maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho Walter amekuletea, na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.